Kwa hiyo wale wanafunzi mko wengi, vitabu bwana hivyo watu wataka kununua mwenavyo. Na tuwaambia pia watu wenye hela bwana, vitabu bwana vyahitajika bwana, tengezeni maktaba bwana. Wengine hela mnazo, masalafi mnazo hela, mnazo kwenye akaunti. Wekeni maktaba mijini humu. Wekeni, ekezeni. Hizo ni wakfu. Tukija kama humu mjini unaingia maktaba tu unafanya bahthi, vitabu ni ghali, hatuna uwezo wa kununua vitabu sisi. Lakini mkiwa na hela mnafanya kidogo kidogo, mwaka huu vitabu vya milioni 10 mnanunua, mnatengeneza maktaba yenu mjini hapa. Mbona maduka majumba mnajenga ya ghorofa? Au wafiri hatuwajui kama majenga majumba ya ghorofa, mafungua maduka. Tunajua tukisema hivi pia kuna mtu asema akanikusudia mimi. Sasa sisi tutakuja kuwataja kabisa, hela mnazo, msitudanganye. Hawa wanafunzi vitabu kama hivi wengine hawawezi kununua, lakini kuna maktaba siku Alhamis na Ijumaa wanaingia maktaba huru, sio maktaba ya shekhe, maktaba ya markaz. Ukienda afungua nao fulani kasafiri, maktaba huru, watu wanalipwa. Kuna aminu wa maktaba pale, watu wanakwenda wanasoma. Miji tayari ina nashati kubwa ya wanafunzi. Kwa watu wenye hela towapa hiyo fursa hiyo ya pepo, ni wakfu hiyo. Sitununulie sisi, wana pia mwana tutafaidi. Bwana, hebu pita pale maktaba ya Bukhari, chukua vitabu vya milioni 2 nitalipa. Waona tutafaidi. Tengeneza maktaba iwe ya watu wote mjini. Ndio miji ya watu, watu wakenda kuna maktaba wanasoma. Hawa masalafu tukiwaambia vitabu wengine hawezi kuvinunua. Kuna vijana, bwana hicho nitakipata kwa soft copy, hicho hatupata. Hakipo hichi kwenye soft copy. Hiyo jumla al-i'tiradhia la mahalla laha min al-i'rab. Hiyo ilikuwa ya matajiri wenye hela. Na kujenga misikiti, kuna kuchimba visima, na kuna jambo la maktaba. Hii wakfu katika ilmu watu wengi wameipuuzia. Lakini watu wanatoa wakfu katika vitabu. Na ukiona mashehe maulama wana vitabu, huu msikiti inawezekana ni mdogo maktaba yake. Sasa yule shekhe alikuwa na uwezo wa kununua vitu vyote vile. Watu wananunulia vitabu mashehe, vitabu hivi someni, someshe watu, mueneze ilmu. Ndio hiyo, msione vyaelea. Kwa nini mnakaza kusifia bwana wale mashehe kula fi mashehe wale wana watu kama nyinyi? Yaani mko radhi mtu nunue gari 7 au ujenge nyumba 5. Nafikiri wale mashehe wale wana watu kama nyinyi. Hamjanielewa nikasema hivyo. Utaona shekhe mdogo anatema tu. Tema yule usione vyaelea vimeundwa, kaundwa yule kaundwa.